Oje bana, hii hapa ni Zero Planet SFM 99.5 Makambako, Njombe, Tanzania. Mimi ni Gami D, nipo na Make Sure DJ Black anasababisha kwenye upande wa muziki mzuri na vitu kama hizo hapo. So bana, time ya Planet Page, zile story ambazo zina trend huko kwenye mitandao, na story kubwa kwa leo ni kuhusiana na Boni Mwaitege, ambapo watu walizungumza kwamba amefariki dunia na vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Au so bana, kama ukipita pale Gami TV tulikuwa tumeweka taarifa kwamba Boni hajafariki na vitu kama hizo hapo.
Yes. Mm.
Au so bana.
Mm.
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu.
Sasa mkali wenu naye amekuja kuibuka muda si mrefu, ameposti kuhusiana na Hussein Machozi
Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
Mm.
na akaweka picha za bwana Hussein Machozi kama tatu hivi na kuandika caption ndefu ndefu kidogo.
Mm. Mm.
Naruhusiwa kusoma?
Yeah.
Anasema ni aje kakaangu Hussein Machozi, naandika huu ujumbe kistaarabu kabisa. Wewe ni mkongwe na una heshima yako, anasema una heshima yako sana kwenye huu mziki wa Bongo Flava. Tena umebahatika kupata mwanamke wa kizungu anayekulea huko Ulaya, basi jaribu kurizika mkuu.
Mzungu. Mm.
Meseji zako unazomtumia demu wangu mi ndo nasoma na ndo
Mm.
Nikiwa kitandani anaganda kama
nazijibu, alafu eti ukija
Mm.
mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Tanzania utamletea macho matatu. Ka bro, we mshamba kweli yani.
Baba mkopo hapo.
Umeona kila demu wa Bongo anadanganyika na macho matatu.
Mm.
Sikutamani, anasema sikutamani niandike hii hadharani, ila iwe funzo kwa wengine, jifunze kuridhika na huyo uliye naye bro. Tena hadi kuzaa umezaa naye, lakini unatongoza madem zetu eti kisa tu upo Ulaya, unalelewa na demu ndo unahisi kila demu atadanganyika. Wengine sisi hatuna hela, ila tunajua nini tufanye mademu watupende.
Mm.
Kakangu tulie, ulelewe Ulaya uko mzee, na ukiendelea na posti ufumbo wako na voice note zako.
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Mm.
Kukaa Ulaya sio kuwa na hela.
Baba mkopo hapo.
Ah.
Haya maneno ya mkali wenu ambayo moja kwa moja naona kama
Amemlenga Hussein Machozi.
vijana kwenye comment wanaomba hizo voice note na vitu kaa hizo nini.
Yes. Tanzania tunapenda violence always, always, always.
Umeona? Nikasema tumcheki mkali wenu kwa sababu ni mwanetu pia, tunaweza tukampata tukapiga naye story
Mchekeshaji mkali wenu.
kuhusiana na hili jambo la mkali wenu.
By the way, unajua mkali wenu wale washikaji zake kwa mfano nao kazi walishaamaga wale.
Alafu huyu hapa tumemdaka. Yo mkali wenu.
Okay.
What's up, what's up, what's up, bro?
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu.
Bana fresh, uko poa?
Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Niko poa kakangu, unakwaje?
Baba mkopo hapo.
Fresh bana, upita pita zangu kuna huku nikakuta umeandika maelezo fulani marefu kama Mange Kimambi huko kwenye Instagram, nikasani kucheki tuzungumze kidogo bana. Uko live Ice FM kwenye Zero Planet mdau.
Ah, inakwaje bro, shwari?
Bana poa sana mzee wangu.
Basi niambie kangu, niambie.
Nimeona haraka wako wa kuhusiana na Hussein Machozi kumtongoza ama kumtaka mpenzi wako, nikasema nikucheki kwa sababu wewe ndio umesema unajibu pia zile message ambazo anazituma huko. Nikataka nipate ufafanuzi zaidi kutoka kwako na mashabiki zako pia wafahamu, kwa sababu ni jambo ambalo ushalipeleka hadharani pia.
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
Ah, unajua brother, Hussein Machozi ni mtu ambaye ana heshima yake sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Na mimi naweza kumwangalia Hussein Machozi ni mdogo sana, nyimbo zake zile anafanya fanya tunaangalia. Lakini sio pia Mwenyezi Mungu ampa riziki kapata mwanamke wa kizungu. Ni ndoto za kila kijana kutoka familia ya kimaskini. Wengine wanafuga hadi rasta wapate mademu wa kizungu, lakini yule kafuga ndevu afu akili hana. Na yule kafuga ndevu Hussein alafu akili hana, kwa sababu bro, una mwanamke wa kizungu umezaa naye anakulea mjini Ulaya, lakini bado unaleta tamaa kwa wanawake wa watu wengine ambao wako Bongo. Are you serious?
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu.
Basi sawa, shida sio kuleta tamaa, kwa sababu wanaume tuna kipaji na mwanamke mmoja, sawa, inajulikana.
Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Lakini basi unatuma message kwa demu, sauti ya mwanao, ndugu yako mkali wenu, bwana, ndugu yangu mkali wenu hapa, ndugu yako mimi tena nikajitambulisha vizuri, huyu bwana mwanamke wangu kangu, usije kwa spidi kiasi hiko.
Baba mkopo hapo.
Mara ya kwanza brother, mara ya pili, mara ya tatu, yaani kana kwamba baba kaambiwa na mganga, bwana wewe ukitaka kuwa na maisha mazuri utembee na udemu wa mkali wenu. Brother, kweli unajua shida sio kutongoza.
Ndio.
Shida unaweza kumtongoza mtu angalau ufahamu ana mahusiano na nani, lakini shida unamtongoza mtu anakwambia bwana huyu ni demu wangu, alafu pia demu wa mshikaji ambaye unafahamiana naye, yaani unasema mimi ananijua na mimi namfahamu, namheshimu brother, unaelewa?
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
Lakini mwanangu bado tu mwanangu unamkazania, alafu basi bosi bora nikuposema mwanangu unatongoza kwa kuponda basi, wewe nakupa nini? Sio mchekeshaji tu ana hela, mimi nitakupa hela, nitakutumia, nitakukodi ya nyumba, Mademu anashawishika bro. Unajua demu anakuambia mara ya kwanza mimi nitakupa hela, mara ya kwanza wewe chao umempata 100,000. Alafu kipindi mkaenda baba akakupa 30,000. Na mademu anashawishika. Alafu mimi na malengo gani na udemu brother? Unaelewa?
Ndio.
Nimwambie sasa mara tatu mwanangu. Mwanangu bado tunang'ang'ania mwanangu, ukija ndakununua macho matatu. Nikawa sasa nikiwa kama watakuwa mbona kama uko serious.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Nimejisikia vibaya sana mpaka nimeandika vile mwanangu, nimeandika machozi yani kwa uchungu mwanangu akusemea, lakini ni mtu ambaye ana tamaa za kimwili, sio vizuri bwana bro, sio vizuri.
Baba mkopo hapo.
Nikaona umeandika kwamba jamaa anataka kumpatia iPhone macho matatu lakini hajui nyie mnampa nini. Yaani haijalishi kwamba hauna hela lakini kuna vitu ambavyo unampa na ndio maana umepoa naye mpaka time hii hapa. Ni yeye shemeji ambaye alikuletea taarifa za kutongozwa na Hussein Machozi au wewe una kawaida ya kukagua simu ya mpenzi wako?
Baba, na kama kijana huna kawaida kukagua simu ya mpenzi wako, basi utakuwa huna akili. Mimi hapa nina kawaida kukagua simu ya mpenzi wangu, kwangu, na sio muongo. Kwa sababu ni mpenzi wangu bro, hapo demu wangu mimi ni mzuri bro, demu wangu mimi ni mzuri, yani nikimpost nasema hata mwanangu demu kweli una haki.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
Demu wangu mimi ni mzuri bro. So nina haki 500% ya kukagua simu yake mara kwa mara. Yaani ni ukweli ambao hufichiki bro.
Yeye anakagua simu yako?
Sasa simu yangu ya biashara na mambo mengi.
Ila wewe una haki ya kukagua simu yake. Yeye ana biashara.
Kakaangu, mwanamume ni kiongozi kwa mwanamke kakaangu. Yaani ukitaka mimi yangu nimtakubaliana kagua yake kagua yangu sana kwa sababu mapenzi yana baba katika familia. Yaani kitu cha mwanamke ni chako, kitu cha mwanamke na wewe sio cha mwanamke baba, kwa sababu simu nimemnunulia mimi sana. Hata inakufundisha ndugu yangu,
Okay.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu.
mwanamke wako simu yake kagua muda wote, kwa sababu wanawake wanashawishiwa.
Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
Eva akamaliza kushawishika na nyoka mwanangu. Ni mwangu nani asishawishike na kwenye macho tatu kwenye machozi. Kwa hiyo lazima uogope tu, lazima uogope, lazima ufanye kitu.
Okay. Sawa bwana, nilitaka kujua kuhusiana na hilo, nikataka niseme huyu Hussein Machozi tena vipi? Yeye mara ya mwisho umezungumza naye au mlichati na nini ambacho yeye anakuambia unavyomwambia bwana huyu bwana mimi ni mtu wangu na nina malengo naye, yeye anakujibu nini?
Sasa mara ya kwanza I think kuna kama wiki tatu nne zilizopita mimi nilipost Insta story mpenzi wangu Insta story. Zaidi utanaweza kam DM mambo vipi kwa naomba namba yako bwana hivi na hivi na hivi. Mimi nikaona ni message nyingine akipita mimi nikaona.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Nikapiga voice note Insta story nikampiga voice note brother nakuaje?
Baba mkopo hapo.
Mkali wenu bwana hapa. Ndugu yangu mimi ni demu wangu bwana kakaangu najua sio wanaume naona na sababu sio mwigizaji kawaida tu hivi na hivi na hivi. Sasa tufanye moja akatufanya moja za kucheka na kama akimbia. Utasoma nikakausha. Sasa baada kama wiki mbili nakuta nashika simu mademu ule nakuta anachati na Hussein. Nikauliza baby hii namba Hussein umepata wapi? Mimi sijui kama tulikuwa kuta maisha anachati kiasi tatu vibaya. Nikaona fresh nikakausha, nikaona kabisa mimi namwamini fresh. Mwanangu jana mwanangu nakuta Hussein ajiuliza na vitu zao ananikatia mkaliona nakupa nini sema ndio wakati hivi na hivi.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Nikamtumia voice note mwanangu kubwa ndefu mwanangu bado analeta kama ile yaani kama wewe ndio mwanaume kuliko mimi.
Baba mkopo hapo.
Kama mwanangu mimi nitakudhalilisha wewe tukunidhalilisha mimi niko wao kutudhalilisha hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa tunataka tulee hivi na hivi na sina pa kumkimbilia. Kama tu nimpost Instagram na muda si mrefu bro namsikilizia akisema kwa kuna post voice note na post chat na post kila kitu bro. Hicho ni kitu ambacho lazima nikifanye.
Yupo Hussein peke yake au kuna listi ya watu wengine tena wakati tunafuatilia hiyo simu?
Baba watu wengi, ndio wangu ni mkali bro. Wasanii wengi ndio wengine viongozi na shaka kwa mention kwa sababu viongozi wa nchi hii. Unapotea bila kujua unapotelea wapi. Lakini wengi na kama nianza na machozi mimi nami naingia kabisa na kunirudisha nyuma taratibu kwa sababu naye iko siku mkali sio mtu mzuri.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
So
Sawa sawa, mimi nimekuelewa. Kwa sasa bwana mkali wenu bana, tunafahamu kwamba wewe ni moja kati ya makomedian bora kabisa Tanzania, lakini kwenye zile stage za stand up comedy sijakuona kule. Nikasema niulize pia na hili, vipi mwanetu, kwamba huko sio sana, tuko na content za mtandaoni peke yake au ni aje?
sio kila kitu unaweza kukifanya. Yaani mimi naweza nikafanya chochote ila sio kila kitu. Kwa sababu mbona hata wa stand comedy waweza katika ngumi waoni. Mimi nipo kwenye ngumi pia. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza kufanya. Inawezekana stand comedy naiweza kweli kweli, lakini bado sijawa confident kuifanya.
Mkiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Lakini pia mimi sifanyi kwa sababu watu wanafanya.
Baba mkopo hapo.
Mimi nafanya kwa maslahi tu. Yaani muda ambao umefika sasa hivi tusifanye tu kwa kuuza sura au tusifanye tu tuonekane tunafanya kitu fulani. Tufanye pia tupate na hela. Umeona hicho ni kitu cha msingi. Yaani hela ndo yaani hela ndio kitu pekee ambacho kinasababisha kila mtu na confidence. Yaani bila hela wewe unataka useme machozi tuseme na mtu ya kumpost. Naogopa na jamaa zao za hela uko Ulaya. Yuko na hela nyingi wala sina kumpost na hawezi, mimi jamaa wangu nampa kila kitu. Lakini hela ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo mimi naweza kufanya kila kitu. Umeona, lakini hela ndio kitu cha msingi.
Ni kwamba ofa zinakuja hazina mkwanja mrefu au ofa hazipatikani kabisa?
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Sasa inakuja nyingi tayari. Yaani hela ikataja na hela hii mwanangu.
Baba mkopo hapo.
Wewe ndio kujichetua tu kuna zangu za tangazo napata taja mara tatu hela hii. Sasa
Kuna mwanao anaitwa Harmorapa na kuna msimu ulikuwa unafanya naye kabisa kazi. Saizi kama amepoa hivi na yeye hatumuoni tena, alafu wewe ndio umekuwa sometime unamrudisha anapotea, unamrudisha anapotea. Una taarifa zake pia?
ya baba ni ndugu yangu, yupo leo mambo yake, yupo na kiana anaishi kwake na analea ana watoto si sita sasa hivi nayo yule. Kwa yupo tu, mimi yupo. Kifika nafasi leo tunarudi kwa mizuko kwa vibe. Tena kwa niko vile mishikaki yangu akija huko tunashika tunaondoka, ndio maisha yako hivyo bro.
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Hatuwezi kukaa muda wote masaa 24 yote, na kitu tunafanya pale panapotaki kufanya.
Baba mkopo hapo.
Nikawa najua ni utani kwenye masuala ya ngumi ndugu yangu. Yaani nikawa najua ni utani afu naona kama umekuwa serious sana sasa hizi.
Chini lazima ukiwa serious bro. Yaani hivyo kwa watu ambao wako serious na kitu ambacho wanakifanya. Lakini ukipokea kama uko serious bro.
Okay. Haina noma, ongea na mashabiki zako bana ambao wanakusikiliza sasa hizi nyanda za juu kusini. Kama una jambo la kushare nao pia tukamilishe mkali wenu.
Bwana sasa kusini mimi nawapenda kweli yani. Kitamani kwa alama unao support
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu. Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu.
Mimi nachanga na mashabiki zangu na mtazamo ndugu zangu, mimi sina mashabiki na familia ambao wananisupport.
Baba mkopo hapo.
So I love you so much, I really appreciate you so much. Mungu ni wetu sote. Kila mtu naye Mungu basi fanikiwa kwa 100%. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pamoja sana.
Asante sana.
Oje, huyo ni mkali wenu, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu tu hapa nchini Tanzania. Utaka kumsikiliza mara baada tumeona post yake ambayo yeye anamshambulia bwana Hussein Machozi kwamba Hussein Machozi anamsumbua mpenzi na vitu kama hizo hapo, unajua.
So pointi ya msingi kuishi Ulaya sio kuwa na hera.
Kuishi Ulaya kwamba jamaa
Sio kuwa na hera.
Nikiwa kitandani anaganda kama mbuyu.
analelewa kule, anavyosema yeye kwamba mwamba analelewa, kwa hiyo watu wa Ulaya wasiwavuruge kiasi hicho.
Hivi na mama mkwe naye ni gogo kama huyu. Baba mkopo hapo.
Na Hussein Machozi kaahidi kwamba nikirudi na kuletea iPhone macho matatu, lakini pia nitakuwa nakulipia kodi na vitu kaa hizo nini. Na tunafahamu kwamba Hussein ni mtu ambaye hii bongo alikuwa na mwanamke pia, unajua. Sasa sijajua amekuja kuachika au ni nini kimemkuta au ndo tamaa za kina DJ Black, sijaelewa bado hapo.
May the best man win.
I say.
Amen.